Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Amina. Tunamshukuru Mungu tena kutupa nafasi ya kuwepo katika uso wa dunia siku ya leo. Mungu ametupa neema tena. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni wakati mzuri tutakwenda kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu limekwisha kuombewa. Sasa tutakwenda moja kwa moja kujifunza neno la Mungu. Asubuhi ya leo Mungu amekusudia tena tuendelee kujifunza. Kama kawaida tunajifunza neno la Mungu siku hadi siku, kwa sababu ndio chakula chetu cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tukaangalie kitabu cha Yohana sura ya 15. Kitabu cha Yohana sura ile ya 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Yohana Mtakatifu sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kama kutakuwa na msomaji mzuri atakuwa akitusaidia kusoma maandiko, maana atakuwa na maandiko mengi kidogo.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Amina. Hapa tunaona jinsi neno la Mungu linavyosema. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakanyaga na kuyatupa motoni yakateketea. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, ninyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya aliyasema Yesu. Na kwa nini tunasoma mstari huu? Mstari huu ni wa muhimu na ni wa maana sana katika maisha yetu ya wokovu. Kwa sababu bila Yesu sisi hatuwezi kufanya kitu chochote. Bila Yesu Sisi hatuwezi. Uzima, mara nyingi nasema kwamba uzima tulio nao ni kwa ajili ya Mungu tu. Uwepo wetu wa kuwepo katika ulimwengu huu ni kwa ajili ya Mungu. Kuamka kwetu, kulala kwetu ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Bila yeye sisi hatuwezi kufanya kitu chochote. Na somo la asubuhi ya leo tunaweza kusema kwamba tembea na uwepo wa Mungu. Tembea na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ukitembea na uwepo wa Mungu unakuwa na nguvu za Mungu. Siku moja nikasema kwamba mahali popote palipo na umeme hapakosi sumaku. Yaani ni vitu ambavyo viko sambamba, vinategemeana. Yaani bila kimoja kutokuwepo kingine hakiwezi kufanya kazi. Ni vitu ambavyo vinashirikiana. Kwa hiyo katika maandiko haya Yesu anasema yeye ndio mzabibu wa kweli, na kila tawi linalozaa sana linategemea shina, yaani linamtegemea Yesu. Bila yeye tawi haliwezi kufanya kitu chochote kwa sababu limeshikamana na shina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote kile ambacho tawi linatakiwa kufanya ni lazima linategemea mizizi, shina, halafu tawi lile linapata afya au linapata uzima kwa sababu ya shina lililopo pale kwenye mti. Kwa hiyo na sisi, Yesu mwenyewe, bila Yesu sisi hatuwezi kitu chochote kwa sababu tunamtegemea yeye kwa kila kitu. Katika uhai, katika maendeleo yetu, kulala kwetu, kuamka kwetu, tunamtegemea yeye kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza kutembea na uwepo wa Mungu. Ni kweli kabisa, kuna vitu ambavyo vitu tunavyoviona ni vichache kuliko vile visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu ambavyo havionekani ni vingi kuliko ni vile ambavyo tunaviona kwa macho. Kwa hiyo sasa tunapozungumza uwepo wa Mungu, maana yake Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko hapa, ila tu haonekani kwa macho. Mungu yuko mahali hapa isipokuwa haonekani kwa nini? Kwa macho, ila yupo. Hata sasa yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu asije akasema sasa watu wengine wanategemea kumuona Mungu kama alivyo, lakini Biblia inatuambia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumuona akiwa na kwenye mwili huu. Hawezi. Yaani tukiwa kwenye mwili huu ukimwona Mungu unakufa dakika hiyo hiyo haraka kabisa. Kwa hiyo Mungu yuko mahali hapa kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Kwa hiyo maneno haya tunayofundishwa na Yesu yenyewe ni roho pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamtegemea Yesu. Kwa hiyo nguvu tulizo nazo zinatoka kwa yeye. Kila chochote tunachokifanya ni Mungu anatusaidia, lakini yeye yupo. Kwa hiyo katika maisha yetu ya wokovu tunatakiwa sasa kutembea chini ya uwepo wa kimungu. Tuwe na Mungu, tumshirikishe Mungu kwa kila jambo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo muhimu, tujue maana ya kutembea na Mungu na uwepo wake maishani mwetu. Tukifanya hivyo tutakuwa kitu kimoja pamoja na Mungu. Lakini tunapokuwa tofauti au kinyume na mapenzi ya Mungu, basi Mungu anatuacha katika maisha yetu. Tunakuwa tunatembea peke yetu. Sasa tukiwa peke yetu, maanake jambo lote linaweza kutupata katika maisha yetu. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu asubuhi ya leo tujikumbushe juu ya uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Hili ni jambo la msingi, ni jambo la maana. Kama nilivyosema kwamba Mungu wetu ni roho na yupo mahali hapa. Kuna mambo mengine wanadamu kama wanadamu wamejitahidi kufanya. Kwa mfano, kuna vitu vingine sio lazima tuvione. Unajua mwanadamu alipokuwa mara ya kwanza anagundua kifaa kinachoitwa redio, alianza katika hali ya ugumu sana. Lakini teknolojia na maendeleo yalipokuwa yanaendelea, basi aliweza kuboresha. Teknolojia ikawa inapanda. Kwa mfano, redio mbalimbali za wakati huo, ukisoma katika vitabu hivyo vya historia, vinaonyesha kwamba studio kulikuwa na waya tu zinatoka pale alafu zinaenda kwa mtu mhusika.
Yaani kama ilivyo simu leo, walikuwa wanatumia waya. Kwa hiyo mtu anasikilizia nyumbani ile sauti inayotoka studio. Lakini baadaye maendeleo yanavyozidi, sasa tunaona kwamba baadaye yule mtu wakaboresha. Sasa badala ya kutumia waya, wakaona kwamba waya, watu watatumia waya nyingi na nchi itakuwa na waya za kutosha. Kwa hiyo wakaanza kutumia mawimbi ya sauti ili kupunguza takataka ya waya. Kwa hiyo wakatengeneza sauti na wameweka vitu vinaitwa frequency, mawimbi ya sauti, kwamba upate sauti katika mawimbi gani. Wakatengeneza hivyo. Watu wa mahesabu na watu wanasayansi wakafanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wakaanza kuboresha maendeleo ili kutoa takataka ya vitu vinavyoonekana kuenda katika mambo ya teknolojia. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza juu ya uwepo. Ninasema kwamba si kila tunaposema Mungu yuko mahali hapa, sio lazima umuone. Mungu ni roho. Kwa hiyo basi tunaona hata baadaye katika vifaa hivi tunavyotumia. Zamani tulikuwa na waya, unatoka kwenye amplifier labda unakuja kwenye mic niliyoshika. Lakini teknolojia bado watu wameendelea kuboresha, kwamba sasa wakaamua kufanya kitu ambacho ni wireless, maanake bila waya, unatumia kifaa bila waya, yaani kupunguza takataka zingine, kupunguza ghasia. Kwa hiyo wakaendelea kuboresha. Sasa hiyo ni sayansi ambayo mwanadamu amegundua. Na hata hivyo baadaye watu wanaendelea kuboresha vitu. Siku hizi wameweka vitu vinaitwa Bluetooth. Kwa hiyo kitu kinapokea kutoka kwenye kifaa kimoja kwenda kwenye kifaa kingine. Ni vitu ambavyo huvioni, lakini ni teknolojia iliyofanya nini? Walioiboresha katika maisha ya kisayansi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo hivyo na wametumia mahesabu tu, mahesabu mengi katika kufanya vitu vya namna hiyo. Kuna vitu wanaita nini, frequency. Frequency wanasema is a number of vibration. Kwa hiyo wamefanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunapokea mawimbi hayaingiliani, lakini yanakuwa na masafa maalum. Kwa mfano kuna vifaa pale kwa Mzee Job, kuna vifaa vile ambavyo lakini vinakuja kwa mawimbi. Kama ni mawimbi si ya kilohertz, si megahertz, zinakuja bila kuingiliana na kifaa kingine. Hata simu yako pia ukitaka kuongea na mtu ni lazima namba zile zifanane na ile simu utakayepigia, halafu inaenda moja kwa moja kwenye kifaa cha yule mtu anaopokea bila kuingiliana na mwingilio mwingine. Vinginevyo simu zingekuwa ni waya, basi tungekuwa na si ingekuwa kama buibui zimetanda katika nchi. Lakini wameboresha, wanatumia tu masafa ya frequency, masafa ya bila waya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona huyu ni mwanadamu kama ana uwezo wa kufanya vitu vya namna hiyo, basi Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni zaidi. Anasema kwamba tutembee pamoja na uweza wake. Mungu anataka tutembee pamoja naye. Katika redio kuna masafa fulani. Zamani wale watu wa zamani kulikuwa kuna masafa yanaitwa AM. Alafu mengine yanaitwa MW, yani medium wave. Sasa hizi ni frequency ambazo zinasaidia kufanya nini? Kutufikia. Kwa mfano hii AM siku hizi wameboresha, wametengeneza kuna kitu kinaitwa FM, si ndio? Wameboresha kina sauti na yenye ubora zaidi kuliko vile. Kwa hiyo ilikuwa radio unaweza kuisikiliza jioni mpaka asubuhi, jua inafikia kama saa 2 saa 3 sauti inakata. Sasa kama ni ikikata, basi unaenda kwenye short wave, yani kwenye masafa ya kati unasikiliza, lakini yale hayana disturbance, yani kana hayaingiliwi na kitu chochote. Lakini wanasayansi wakasema kwamba ile radio ya masafa labda ya kati ilikuwa inaathirika kwa sababu mawimbi yanapokuwa Yanaingiliwa na hali ya joto, hayawezi kusafiri, yanakata. Kwa hiyo inasikika labda jioni na asubuhi, mchana huwezi kupata mpaka ubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ni mambo ya wanasayansi, lakini Mungu yuko juu ya sayansi. Haya tunayofanya ni mambo madogo, lakini Mungu akili zake na uwezo wake uko juu sana kuliko vile tunavyofikiri. Kwa hiyo basi kama ni hivyo, tunaona kwamba uwepo ni nini? Uwepo ni kitendo cha kuwa mahali fulani, ni kitendo cha kuwa mahali fulani. Sasa hiyo ninatoa definition ya nini? Ya uwepo. Uwepo ni kitendo cha kuwa mahali fulani. Mungu ana sifa za kuwepo kila mahali, yani mbinguni, duniani na hata kuzimu. Yaani Mungu yuko mahali pote. Na sifa za Mungu ni kwamba yuko mahali pote na kwa wakati mmoja. Yaani hakuna mtu mwenye sifa kama hiyo. Yaani mbinguni yupo, hapa pia yupo, duniani na mahali popote kwa wakati mmoja. Hakuna sifa za kiumbe chochote au mtu yeyote mwenye sifa kama hizo. Hata shetani hana sifa za namna hiyo. Yeye akiwepo hapa, labda sehemu zingine anaweza kutumia tu maajenti wake waweze kufanya kazi, lakini Mungu yuko mahali pamoja na kwa wakati mmoja. Lakini pia kuna siri inayohusu uwepo huu, kuwa mtu anapokabidhi maisha yake kwa Mungu, huingia na kufanya makao yake na mtu huyo. Yaani mtu anapomwamini Yesu Kristo, Yesu anaingia ndani yake na anafanya makao na mtu huyo. Hiyo ni siri kubwa. Na Biblia inatueleza wazi, kwa sababu tulikosa mahusiano na Mungu tangia pale Eden. Kwa hiyo Mungu alipokuja akaleta, Mungu alipokuja baada ya Yesu kuwepo katika ulimwengu huu, alileta mahusiano ili mahusiano yetu yaliyo katika kipindi kile tuwe nayo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaleta mahusiano. Kwa hiyo mtu anapomwamini Yesu Kristo na kumkaribisha moyoni mwake, anakuwa kitu kimoja, kama tulivyosoma kwamba tawi bila shina haliwezi chochote wala haliwezi kuzaa, kwa sababu linakuwa limetengana au halina uhusiano na shina. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba ninyi hamwezi kufanya jambo lolote bila Yesu. Sisi bila Yesu hatuwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu tunakuwa hatuna mahusiano na Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hali kadhalika mwanadamu anapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake katika maisha yake, anafanya connection au anakuwa na mahusiano naye, ili chochote anachokifanya Mungu anamsaidia, Mungu anamtia nguvu, iwe kiuchumi, iwe kiafya, iwe kwa namna yoyote, Mungu anamsaidia katika mambo yote hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la msingi, ni jambo la kipekee kutembea na uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Wakati mwingine tumekwenda mbali au tumekuwa hatuna mahusiano na Mungu. Tunapokuwa hatuna mahusiano na Mungu, manake Mungu anatuacha. Tunapokuwa hatuko karibu na Mungu, Mungu anakuwa yuko mbali na sisi. Na anasema kwamba tukimwacha naye anatuacha, tukimkaribia naye anatukaribia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sasa tuwe karibu na uwepo wa Mungu. Mungu yuko mahali popote. Mwingine anakuwa tu anaona akifika kanisani hapa ndo kwenye uwepo wa Mungu. Anatembea kwa kunyenyekea akijua kwamba Mungu yupo. Lakini kweli Mungu yuko hapa tu? Mungu yupo kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa peke yangu nyumbani, Mungu yupo. Nikiwa safarini, Mungu yupo. Nikiwa mkoa mwingine, Mungu yupo. Yuko kila mahali. Sasa mtu mwingine anahisi kwamba Mungu yuko hapa tu, lakini akiwa peke yake anaanza kufanya mambo ya ajabu na mambo ya kusikitisha. Anasema, hapa nani ananiona? Si niko peke yangu, hakuna mwingine anayoniona.
Lakini kumbe amesahau kwamba kuna mtu ambaye anamuona ambaye ni nani? Ni Mungu. Mungu yuko mahali pale. Tena Biblia inasema kwamba pumzi ya Mungu, yaani pumzi tunayovuta ni taa ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kadri tunavyopumua, Mungu anafanya nini? Anatuona tunafanya nini, tunatembeaje, tuna mwenendo gani. Kwa hiyo hatuwezi kujificha mbele za Mungu. Usije ukafikiri kwamba niko peke yangu, Mungu hanioni. Mungu anakuona mahali popote, iwe mchana iwe giza, wakati wowote. Kwa hiyo Mungu ni wa ajabu. Sasa kwa sababu ya ufinyu na akili zetu tunaona kwamba tunapoishi mtu anajidanganya, anasema niko peke yangu, nani ataniona? Au niko mkoa fulani, nani ataniona? Anafanya mambo yoyote anayoona kwamba yanafaa kwake, lakini hajui kwamba Mungu anamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwe na maisha ya rejareja au maisha ya kuona kwamba Mungu yuko mahali fulani na mahali fulani hakuna Mungu, lakini Mungu yuko mahali popote na kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunajifunza mambo haya ili kujikumbusha kwamba tusijisahau. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kujisahau tukaona kwamba Mungu anapatikana kanisani tu, au Mungu anapatikana nyumbani tu, lakini kazini kwetu ndo maisha yetu yanasomeka vizuri. Tunaishije na watu? Tuna ushuhuda gani? Tunatembeaje? Kule ndio watu wanatusoma. Mtu anaweza kuja mahali hapa akaonekana mtakatifu, lakini katika maisha yake huko anakoishi watu wanaona kwamba anaishi maisha ya ajabu yasiyo na ushuhuda. Na hili jambo linamsikitisha sana Mungu. Mungu anaumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuone kwamba tutembee na uwepo wa Mungu mahali popote tunapokuwa, tukijua kwamba Mungu yuko hapo hapo. Na pumzi yetu ndio inatoa taarifa kila wakati. Mungu anatuangalia, anatuona, anaona mawazo yetu tunayowaza. Jambo jingine, kuna tofauti kati ya uwepo wa kawaida wa yeye akiwa ndani yako na anakupa neema ya kushinda vita vyote. Mungu anapokuwa yuko ndani yetu anatupa neema ya kushinda vita. Yaani anakuwa pamoja nasi, anatupigania katika vita vyote ambavyo tunavipitia. Kwa hiyo kuwa karibu na Mungu, kuwa na uwepo wa Mungu ni jambo la msingi, kwa sababu kila mahali unapopitia, kila jaribu linalokupata, unajua kwamba mimi ninaye Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza kuliko kitu kingine chochote. Hapo utakuwa na wasiwasi katika maisha yako. Sasa ndio maana tunatakiwa kulinda ule wokovu ili kwamba Mungu aendelee kuwa pamoja nasi katika maisha yetu. Tunapokata mahusiano, Mungu naye anakata mahusiano. Anasema kama umeniacha, mimi nakuacha. Inaonekana wewe unapenda kuishi maisha ya kujitegemea, lakini tunamtegemea Mungu watu wote. Wakristo wote tunamtegemea nani? Mungu. Kwa hiyo ni lazima mahusiano yetu yawe mazuri pamoja na Mungu wetu. Jambo jingine ni ushirika na mahusiano ya kimungu. Hebu tuangalie, tumeshasoma mahusiano katika kitabu cha Yohana sura 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yale ni mahusiano kwamba tawi haliwezi kuzaa bila kutegemea shina. Yale ni mahusiano. Kwa hiyo na sisi tunapoishi lazima sisi kama ni matawi basi tunategemea shina ambalo ni Yesu Kristo. Bila tawi, bila shina, sisi matawi hatuwezi kufanya kitu chochote. Jambo jingine unaweza kuandika kwamba kumfuata Mungu kwa kila neno. Uwepo wa Mungu hutokana na Mungu kupendezwa kukaa nawe, kuweza kukaa nawe. Kumtafuta Mungu kwa kila neno. Uwepo wa Mungu hutokana na Mungu kupendezwa kukaa nawe. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza. Msomaji wangu unaweza kunisomea mistari hiyo? Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza, Sura ya kwanza mstari wa 35 mpaka 36.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 35
mpaka 36.
Hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemtafuta Bwana kwa kila neno.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaelezea habari za wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri kutoka nchi ya utumwa kuelekea nchi ya Kanaani. Mungu alitaka kuwa na mahusiano nao, alipenda awe karibu nao ili katika safari yao wanaposafiri waweze kusafiri pamoja na Mungu. Na tunaona faida ya kusafiri na Mungu. Wale watu walipokuwa nasafiri kutoka utumwani walikuwa na Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye aliyeweza kuwaongoza. Kwanza walipita katika njia ambayo hawaijui, tena ni jangwa. Kulikuwa na njia tu ya siku chache ambayo ilikuwa inakatiza kuelekea Kanaani, lakini Mungu aliwapitisha kwanza kwenye bahari na kisha kwenye jangwa, hakuna chakula, lakini tunaona jinsi Mungu alivyowalisha, alivyowatetea, akawapa maji, kukawa na mwamba unawafuata mpaka walipofika katika nchi ile ya Kanaani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa katikati yao. Walitembea pamoja na uwepo wa nani? Wa Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo unapotembea na uwepo wa Mungu, Mungu anashughulika sana na mambo yako ambayo unayafanya. Mungu atakutetea hata unapopita katika shida mbalimbali, atakuwa msaada kwako katika maisha yako. Lakini pindi tu tunapomwacha, basi Mungu hashughuliki tena na sisi. Kwa hiyo ni lazima maisha yetu yajiunganishe pamoja na Mungu ili atupe msaada katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo jambo hili ni la muhimu na jambo ambalo tunatakiwa kufanya kama Wakristo. Ni lazima tutembee pamoja naye, tuweze kuwa tutembee pamoja na uwepo wake. Mungu hawezi kutembea nawe kama hujapatana naye. Hivyo ni lazima ujenge mahusiano naye. Lazima ujenge mahusiano naye. Bila kuwa na mahusiano naye, basi ni kama watu wawili ambao wamekorofishana, hawatapatana, ambao hawawezi kutembea pamoja. Ukisoma katika kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 3, Amos mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hili lilikuwa ni kama ni swali. Watu wanatembea mahali pamoja kama wamepatana. Wakifarakana kila mtu anakuwa na njia yake ya kutembea. Kwa hiyo Mungu katika maisha yetu anataka tutembee pamoja naye. Yaani tena Yesu alisema kwamba ninyi siwaiti watumwa, ninyi ni rafiki zangu. Kwa hiyo Yesu ni rafiki yetu. Na ndio maana ametuambia siri zote. Hakutuficha hata kitu kimoja katika safari ya kwenda mbinguni. Ametuambia zile siri za ufalme wa Mungu kwa sababu yeye ni rafiki yetu. Lakini sasa tutapataje hizo siri? Ni lazima tuwe na muunganiko na Mungu. Tuwe pamoja na Mungu ili atupe siri ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba hawezi akafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake. Sasa ina maana kama mimi mahusiano yangu na Mungu hayako vizuri, maanake Mungu akitaka kufanya kitu hawezi akanijulisha kwa sababu mimi sina muunganiko mzuri na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hata kama linakuja dhara au kitu chochote ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ghafla tu nitakuta kwamba ninavamiwa kwa sababu Mungu anakuwa hajanijulisha. Lakini siri ya kuwa pamoja na Mungu ni kwamba chochote kile kitakachokuja lazima tu Mungu atatumia watumishi wake na kutujulisha na kutuambia kwamba kuna jambo fulani linakuja, kaa sawa, kuna kitu fulani ninahitaji kufanya au nataka kuangamiza. Kwa hiyo Mungu anapotumia watumishi wake Anataka kutupa tahadhari kwamba tutengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda kutoa mfano wa Yona kwamba ile nchi ya Ninawi pia Mungu angeenda tu, asingekuwa kuna mtu aliyo safi mwenye connection na muunganiko wa Mungu, Mungu angeangamiza bila kumtumia mtu wa aina yoyote. Lakini aliona kwamba amtumie Yona ili aende Ninawi akawaambie watu wa Ninawi kwamba Mungu ameniambia kwamba atakuja kugarikisha nchi. Kwa hiyo tengenezeni maisha yenu yawe safi. Kwa hiyo tunaona watu wa Ninawi wakafanya nini? Wakajidhiri na kutubu, wakatengeneza njia zao, hata Mungu hakuweza kuwa dhuru au kuwaangamiza. Sasa unaonaje kwamba huyu Yona asingekuwa na mahusiano mazuri, pamoja kwamba Yona hapa katikati alifanya ukorofi mwingi wa kutaka kutoroka, lakini bado alipokuwa anataka kutoroka, Mungu alimwambia ni lazima uende. Hata chombo kikapata msukosuko, hata wakataka kumtupa baharini, na alipotupa baharini akamezwa na samaki, na kisha samaki ikamtapika ufukweni mwa bahari. Lakini Mungu alikuwa na makusudi na ile nchi kwamba hataki kuiteketeza, lazima amtumie mtu aende kule. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi ni kuwa na mahusiano, kutembea na uwepo wa nani? Kutembea na uwepo wa Mungu. Tusipotembea na uwepo wa Mungu tunakuwa tuko peke yetu, tunakuwa hatuna mahusiano na Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana juu ya mambo haya. Na kitu kingine ambacho tunajifunza, kwa nini tutembee na uwepo wa Mungu? Kwa nini? Kwa nini tutembee na uwepo wa Mungu? Jambo la kwanza, bila Mungu sisi hatuwezi kitu chochote. Hilo ndio jambo la msingi. Tumesema kwamba Mungu tunatakiwa awe karibu na sisi, tumkaribie, ili kila hitaji na kila chochote anachohitaji kukifanya basi atutumie sisi kama vyombo vyake. Kwa hiyo ni lazima tutembee pamoja naye. Na jambo jingine ambalo ni la muhimu sisi kutembea pamoja na Mungu, kwanza kuna hatari ni nyingi katika maisha yetu. Leo duniani tuna maadui mengi, tuna maadui wengi duniani hapa. Kwa hiyo bila Mungu sisi hatuwezi kupenya au hatuwezi kuwa salama tusipomshirikisha Mungu katika maisha yetu. Hebu tuone katika kitabu cha Luka sura ya 8. Sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 24.
Luka sura ya 8 mstari wa 22.
Amen.
Ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapita katika hatari nyingi. Hawa ndugu zetu walikuwa wanatembea kabisa na Yesu, na walipokuwa katika safari yao, tunaona Biblia inatuambia kwamba kukawa na msukosuko katika kile chombo, kikaanza kuleta shida, maji yakaanza kuingia. Sasa wakawa katika hatari ya kufa. Lakini kumbe kwa sababu Yesu alikuwa pamoja nao, bado aliamuru hata upepo utulie na wakawa salama. Leo duniani kuna misukosuko, yani ni kama safari tunayopita katika ulimwengu huu. Kuna shida na adha na mambo mbalimbali. Sasa bila nguvu za Mungu, bila uwepo wa Mungu, maanake hapo tunaweza kupata madhara na hatari nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tutatembea pamoja na Kristo, kama uwepo wake utakuwa katikati yetu, basi Mungu atatusaidia katika mambo yote.
Hatutapata shida, hatutapata hadhari, hatutapata hatari ya aina yoyote. Ndio maana Biblia inasema hata kama tutapita katika maji mengi hatutafanya nini? Hatutagharikishwa. Tukipita katika moto, yani maana yake kuna uwezekano wa kupita. Kupita unaweza kupita, lakini dhara halitakupata. Maana yake Mungu atakuwa pamoja naye, atakuokoa katika ile shida. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi katika maisha yetu, kuwa pamoja na Mungu. Tunaposafiri naye, akiwa yeye uwepo wake uko pamoja nasi, basi hapo atatusaidia katika madhara ambayo yangetupata katika maisha yetu, tunakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu katika maisha yetu, kutembea pamoja na Yesu, kutembea pamoja na uwepo wa Mungu, ili kwamba tuwe salama katika hatari mbalimbali ambazo zinaweza kutupata. Wengi ni mashahidi tu. Wakati mwingine watu wanakuja wanashuhudia hapa, anasema jamani, nilikuwa napita mjini, ghafla bodaboda ikataka kunipitia, lakini Mungu akafanya nini? Akaniponya. Au nilitaka tu kuvuka hivi, lakini gari nusura ningeangamia, lakini Mungu akafanya nini? Akakuponya. Kwa hiyo hayo si kwa ajili ya nguvu zetu na uweza wetu, lakini ni nguvu za Mungu ambazo zinatusaidia kutulinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mtu ambaye hamjui Mungu, anasema Bwana, pale nisingekwepa madhara angenipata. Lakini ni kweli? Hapana. Hajui tu kwamba ni ulinzi wa Mungu uliofanya nini? Umemwepusha na yale majanga ambayo angetakiwa yeye kuyapata. Kwa hiyo lazima tuzijue nguvu za Mungu, si kwa uweza wetu wala si kwa nguvu zetu, lakini Mungu yupo katikati yetu, anatutetea, anatia nguvu, anatuponya na mabaya yote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine katika kwa nini tutembee na uwepo wa Mungu? Jambo jingine, ili kuepuka ghadhabu ya Mungu na kufifia katika imani. Ili kuepuka ghadhabu ya Mungu na kufifia katika imani. Kwa hiyo lazima tusififie katika nini? Katika imani. Pia tuepukane na ghadhabu ya Mungu. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe.
Amina, tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona maisha ya mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya kama mwanadamu pia alikuwa sawa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye tunaona kwamba Mungu alimwepusha katika ile ghadhabu iliyokuwa imetokea mahali pale. Kulikuwa na njaa iliyotokea na kulikuwa na uasi. Mungu alichukia taifa lile baada ya kwamba limejichanganya na miungu wengine.
Lakini hapa tunaona Eliya wakati anaondoka, bado Mungu alimtetea, alimlinda na alimsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari tulizosoma tunaona kwamba baada ya Mungu kumwokoa na kumpeleka, akawa hakumwacha hivi hivi, lakini aliendelea kumlisha na hasa alimuunganisha na mama mmoja ambaye alikuwa ni mjane. Kwa hiyo bado Mungu alimkumbuka na alimtunza na alimlisha. Kwa hiyo Mungu anazo njia mbalimbali za kuweza kututetea sisi. Yule ndugu, kwa sababu kwanza alikuwa anatafutwa, sijui angepata wapi chakula na kila mahali kuna njaa, lakini alimuunganisha na mama mmoja ambaye ni mjane katika maisha yake. Kwa hiyo akawa anakula na kunywa, hata wakati mwingine alilishwa na kunguru, kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini maisha yakafanya nini? Yakaendelea. Siri ilikuwa ni nini? Kwa sababu alikuwa na uwepo, alitembea na uwepo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo tunapojikumbusha juu ya ndugu zetu kwa kadri jinsi walivyopita katika shida na katika adha, wakawa wanatembea pamoja na uwepo wa Mungu, Mungu bado mkono wake haukutoka kwa wale watumishi wake, aliendelea kuwahifadhi kwa namna moja au nyingine ili kuwalinda. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ili kuepukana na ghadhabu ya Mungu na kufifia katika imani, hawa watu hawakufifia au hawakuacha wokovu au hawakuacha kumtumaini Mungu, waliendelea kuambatana nao ili wakijua kwamba Mungu kwa namna moja mimi ataendelea kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini huambatani na Mungu wako huku ukijua kwamba Mungu ndo katika mambo yote? Mungu ndo anaokupa uzima, Mungu ndo anatupa afya, Mungu ndo anaotupa maendeleo, uchumi tulio nao unatoka kwake. Kwa hiyo ni lazima tuambatane naye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, Mungu huwa anaacha watu wasipofanya kile kinachotakiwa kufanya. Yaani Mungu huwa anawaacha watu wasipofanya kile wanachotakiwa kufanya. Kwa hiyo kama unajua kwamba mapenzi ya Mungu ni haya, halafu wewe ukaamua kuacha, Mungu anaweza kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hufanyi mapenzi yaliyo ya Mungu. Mungu anakuambia kwamba nenda katika njia hii, fanya hivi. Kwa hiyo unapomwacha Mungu, Mungu anaye anafanya nini? Anakuacha, anakutelekeza. Utajuaje kuwa Mungu yuko ndani ya moyo wako? Utajuaje Mungu yuko ndani yako? Jambo la kwanza, moyo huchoma unapojikwaa au unapokosa. Yaani hizo ni dalili au ni vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kuona kwamba je, Mungu yuko ndani yako? Nikizungumza hivi kuna maana kwamba kuna watu wengine ambao wamejichafua, yaani wameachana na Mungu. Kwa hiyo anapofanya jambo ambalo halimpendezi Mungu, yeye anaona ni sawa. Yaani akifanya dhambi kwake anaona kwamba ni moja ya maisha. Yaani hasikii hukumu ndani ya moyo wake kwamba jambo nililolifanya ni baya. Kwa hiyo anapokosana na Mungu hapati indicator au kitu fulani kinachomuonyesha kwamba hiki kitu nimekosana na Mungu wangu. Ndiyo maana tunasema kwamba moyo huchoma unapojikwaa au unapokosea. Moyo unafanya nini? Unachoma, unaumia, unajuta, kwa nini nimefanya kitu cha namna hii? Ukiendelea kufanya, yani Mungu anasema kwamba hiki kitu si kizuri. Unakataliwa kutoka ndani. Sasa hiyo hali ikiisha katika maisha yako, maana yake wewe umeachana na nani? Na Mungu. Ukifika mahali tu ukaona kwamba unachokifanya, unafanya dhambi unaona vizuri, unafanya makosa unaona ni sawa, ujue hapo Mungu amefanya nini? Amekuacha kabisa. Hebu tuangalie mfano huu katika kitabu cha Samueli. Samueli sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza.
Samueli wangapi?
Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 24:1.
Nitasoma. Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatilia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi. Ndipo Sauli akatoa watu 1000 waliochaguliwa katika Israeli. Wote wakaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu. Na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Na hao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, naye atakutenda yoyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee Bwana Mungu Masihi wa Bwana neno hili, kunyoosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, wasiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Daudi naye akainuka baadaye akatoka pangoni akamwita Sauli akisema, Bwana Mungu mfalme, Bwana wangu mfalme, mfalme. Na Sauli alipotazama nyuma, Daudi akainama uso wake hata nchi, akamsujudia. Habari hii tunasoma vita vilikuwa vinapiganwa, au Daudi alikuwa anatafutwa na Sauli. Na Biblia inasema kwamba Daudi alipakwa mafuta wakati Sauli yupo. Kwa hiyo kukaa na vita. Hawa watu walikuwa wanatafutana, wanataka kupigana. Lakini Biblia inasema kwamba ilifika mahali Sauli akaenda kujifunika miguu. Kwa lugha ya kibiblia, Biblia inavyosema kufunika miguu, maanake alienda kujisaidia. Sasa ukisoma katika Biblia zingine, wakati alipotoka kwenda kujisaidia, na kwa sababu wenzetu walikuwa na nguo zile kubwa kama makanzu, hapo sasa Mungu akamtia mikononi mwa Daudi. Na wafanyakazi wake wakasema kwamba sasa ndio wakati ambao Mungu ameruhusu umuue nani? Sauli. Maanake Sauli sasa yuko mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Alifikiri ndio wakati wa kufanya nini? Wa kumuua Sauli. Lakini Daudi hakutaka kuinua au kufanya kitu chochote juu ya Masihi wa Bwana. Daudi alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana. Kwa hiyo hakutaka kumuua Sauli hata kama Mungu alimweka mikononi mwake. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote isipokuwa kitu alichokifanya, alichukua kipande cha vazi lake akakata kidogo. Sasa wakati wako umbali fulani, akamwambia Sauli, hivi tayari Mungu alisha kuweka mikononi mwangu, mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote juu yako, nilitakiwa nikuue. Unaona vazi la nani? Akasema hili vazi ni la kwangu. Unafikiri nimelikataje? Maana alilikata Sauli akiwa hana habari. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ilikuwa hata kama angemuua, kwa sababu Mungu alishamweka mikononi mwake, kwa hiyo angemuua. Lakini Alikuwa na hofu kwamba yule pia ni masihi wa Bwana. Wakati wa Daudi wa kutawala bado haujafika. Kwa hiyo alikuwa anaheshimu mafuta yaliyoko kwa nani? Kwa Sauli. Lakini tayari Mungu alimweka mikononi. Na jambo hilo la kukata tu lile sehemu ya vazi lake lilisababisha moyo wa Daudi kufanya nini? Kuchoma. Ndio maana tunasema kwamba moyo huchoma unapojikwaa. Kwa hiyo jambo hilo ni kama Daudi alijikwaa, kile kitendo cha kukata vazi la Daudi la Sauli, akaona kwamba si vema, lakini ilikuwa ni utambulisho wa kusema kwamba Mungu alikuwa amekuweka mikononi, ningekuwa na uwezo wa kukumaliza na ningekuua. Kwa sababu Daudi alikuwa mnyenyekevu, alitaka tukumuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tunapita katika shida au dhiki au wakati mwingine katika jambo fulani la kumkosesha Mungu, ukiona dalili ya moyo wako unapiga kelele au unafanyaje, unajisikia unachoma, ujue kwamba wewe uko hai. Lakini ukifanya dhambi ukiona hakuna hukumu yoyote, ujue umekufa. Matendo 2:37. Matendo sura ya 2 mstari wa 37. Pia tunaona katika Agano Jipya hawa watu walichomwa mioyo.
Matendo 2:37.
Amina.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina. Hawa watu walikuwa wanahubiriwa Injili. Baada ya mahubiri yale wakajisikia kwamba Mungu anaongea na maisha yao. Kwa hiyo mioyo yao ikafanya nini? Ikachomwa. Akaona kwamba sisi hatuko sahihi. Jambo hili ni muhimu kufanya nini? Kumgeukia Mungu. Kwa hiyo wale watu wakamgeukia Mungu kwa kuchomwa mioyo yao. Yaani dhamiri zao ilikuwa zinashuhudia kwamba matendo yetu hayako sahihi. Sasa kama Mungu anasema nawe ukaona jambo la kawaida, mahubiri yanayohubiriwa na watumishi wa Mungu ukaona mambo ya kawaida, mbona wahubiri tu kila siku wanahubiri hivyo hivyo, halafu jambo lile hulitilii maanani, yaani huoni kwamba linakuchoma moyo, inawezekana umeshaachana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama uko hai, yani kama Mungu dhamiri yako unashuhudiwa kwamba kile kitu ulichokifanya si kizuri, ujue Mungu bado anakupenda. Kwa hiyo tusifike mahali watumishi wa Mungu tukafika mahali Mungu akatuacha, na Mungu anapotuacha tukajikuta kwamba sasa kila tunachofanya chochote kile dhamiri zetu zinakuwa hazina mashtaka. Ujue ukiona uko katika hatua hiyo, ujue Mungu ameshakuacha. Kwa hiyo ni lazima tujitathmini, tujikague. Je, tuna hali hiyo? Ninapokuwa nimemkosea Mungu, ninajikuta niko salama. Siji ibadani wiki moja, wiki mbili, mwezi, yani ninajikuta sina deni, yani hakuna kitu kinachonihukumu. Inawezekana hapo siko salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una kitu, una uhai wa kimungu uko ndani yako, yani hata kule kukosa nafasi ya kutokufika hemani mwa Bwana unajisikia shida, si ndio? Kwa nini sijafika? Hata kama kuna jambo au kazi au nini imekukamata kiasi kwamba hujapata nafasi, lakini unajisikia deni. Leo ningetakiwa kufanya nini? Kufika hemani mwa Bwana, kwa nini sijafika? Kwa hiyo unajisikia kwamba hauko salama. Yaani usipofanya jambo la kimungu unajisikia hauko salama. Lakini ukifika mahali ukajikuta kwamba usipofika kanisani, usipofanya kitu chochote cha utumishi, unajikuta uko fresh, uko vizuri, ujue hapo kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali tujikague, hivi tuko salama au tuna matatizo? Sasa ni jambo gani litatujulisha sisi tuna matatizo au tuko salama? Ni neno la Mungu. Je, tunafanya kulingana na neno la Mungu? Kwa hiyo tunapofundishana mambo haya kama asubuhi ya leo, ndio hapo tunajikagua sasa. Mimi inawezekana nikawa nahubiri kwa mtindo mwingine, lakini Roho Mtakatifu ndani yako Naye anasema kwa namna nyingine, si ndio? Yaani mimi huwa naona kabisa, yaani mtumishi wa Mungu anaweza kusema akahubiri kwa mtindo wake, lakini Roho Mtakatifu nami ananihubiria neno ile ninalolisikia, analichakata kwa namna nyingine kwangu. Basi Mungu atusaidie sana, kwa sababu Mungu anatupenda na anataka tusipotee, bali wote tuwe na uzima milele. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu umeendelea, lakini tulikuwa na mambo mengi ya kufanya. Tuna mistari mingi ambayo tutakuwa tuendelee kujifunza. Labda nimalizie tu katika jambo hili. Kitu kingine cha pili kinachoonyesha Mungu yuko upande wetu ni lazima ufanikiwe na mafanikio yako yaanze rohoni. Lazima ufanikiwe, mafanikio yako yaanze wapi? Rohoni. Huwa hatufanikiwi kutoka nje, tunafanikiwa kutoka wapi? Kutoka ndani. Hata labda papai linapoiva hivyo linaanzia kwa nje kwa ndani. Yaani ukiona tayari imeshaonyesha hali ya njano, ujue yale matokeo ni matokeo yaliyotoka ndani, si yametokea kwa nje kwenda ndani, ni kutokea ndani kwenda nje. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 18 mstari wa 12 mpaka 14. Hatutasoma. Jambo jingine, kukataa fahari isiyo ya Mungu, isiyo ya Mungu. Kukataa fahari isiyo ya Mungu. Yaani kuna fahari nyingine ni ya shetani. Yesu alipopandishwa pale akasema, akaambiwa na shetani kwamba unaona vitu vyote hivi ukinisujudia vyote hivi ninakupa. Kila kitu kitakuwa mali yako. Lakini shetani hajui kwamba vile vitu vyote viliumbwa na nani? Na yeye Mungu. Kwa hiyo tukikataa fahari isiyo ya Mungu, hapo tutakuwa tunafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kukataa kuwa na hazina au vitu vya thamani ambavyo Mungu hayupo. Tukatae vitu vya thamani ambavyo Mungu hafanyi nini? Hayupo. Tunaona kwamba watu wanajipatia wengine utajiri na vitu mbalimbali, lakini Mungu hayupo. Vitu vile wanakuwa wamepewa na nani? Na miungu mingine, sio Mungu wetu wa mbinguni. Kwa hiyo fahari isiyotokana na Mungu hiyo haitufai kama watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, muda wangu umeendelea sana, lakini kulikuwa na maandiko ambayo tulihitaji tuyapitie, lakini itoshe tu kusema kwamba haya ambayo machache tuliyojifunza, Mungu atubariki